Mtazamaji wa makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge. Hiki ni kisa kingine cha kusikitisha cha mtoto Lilian. Binti huyu mdogo mwenye miaka 3 alinusuriwa na kufikishwa kwenye mikono yetu na Wasamaria wema walioshirikiana na majirani mara baada ya kukutwa katika hali mbaya ya njaa kali huku akivuja damu sehemu za masikioni. Na inasemekana suruba yote hii ilifanywa na mama yake wa kambo ambaye anaishi naye kwa sasa mara baada ya kuchukuliwa na baba yake mzazi kutoka kwa mama yake aliyekuwa akiishi naye hapo awali. Nitetee Foundation, kama ilivyo jadi yetu, kupinga na kutetea ukatili kwa watoto, tukawa hatuna budi ila kutaka kujua kwa kina kisa na mkasa kilichomsibu binti huyo. Kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee, Dr. Flora Lauwo, meneja wa taasisi aliongoza msafara mzima hadi nyumbani kwao Lilian ili kujua ni nini kilichomsibu binti huyo. Ungana naye kujua kilichojiri.
Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge.
Habari zenu wapendwa wetu na wafuatiliaji wetu wa Nitetee Foundation. Ni leo ni siku ya Jumatano ambayo tunakutana tena nikiwa kwa niaba ya mkurugenzi Dr. Flora Lauwo ambaye mmekuwa mnamuona katika hizi hizi kazi za jamii. Leo hii nipo namsaidia kulingana na kuwa yeye leo hayuko vizuri kiafya. Leo hii tunakuja kukutana na mtoto ambaye siku ya jana tarehe 14 tuliweza kufikishiwa katika taasisi yetu na polisi kwa madai ya mtoto kuwa anafanyiwa ukatili, mtoto anapigwa, mtoto anaishi katika mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na polisi leo hii tumeweza kufika katika eneo hili, lengo kubwa kukutana na mama yake, kwa nini anamnyanyasa mtoto kiasi hiki, kwa nini anamtesa kiasi hiki, ingali ni mtoto wake na ni mtoto wa kumzaa. Basi twende tuangalie kinachojiri, baadaye tutawajuza kitakachokuwa kinaendelea. Na mmoja ya wadau ambao waliweza kufuatilia swala hili mpaka kumfikisha mtoto polisi ni kaka yetu, baada ya kuona hili swala sio zuri na sio la haki kwa mtoto huyu. Tutamsikiliza, atajitambulisha na atatuambia ni ameguswa nini mpaka amefikia hatua ya kuchukua hatua hii ya kumleta mtoto, kumpeleka mtoto polisi ili kupigana na haya manyanyaso ambayo mtoto alikuwa anapita. Mambo vipi?
Poa, fresh vipi?
Naitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, ni nini kilitokea mpaka ukaweza kumchukua mtoto na kumpeleka polisi?
Kilichotokea ni mazingira niliyomkuta huyu mtoto analia kwamba mama yake kamtandika kamfukuza, na nikimwangalia sehemu za shingoni kama kapigwa, ukifungua tumboni ni fimbo au kama ni vifinyo vimetokea hivi, ndio nikaamua kumchukua.
Kwa hiyo ulimkuta mtaani.
Ndio maeneo haya hapa tu katikati hapa jirani hapa.
Mtaa wapi? Aha, ndio ukaamua kuchukua hatua ya kumpeleka polisi.
Ndio.
Pia katika tulivyofika eneo hili tumeweza kukutana na babu ambaye nadhani ni mwenyeji. Babu, shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Salamu, unaweza ukatuambia wewe ni nani katika huu mtaa?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Ruvomela bin Saidi. Ni kiongozi wa dini, ni shekhe wa msikiti wa hapa Nyasakabi.
Ndio. Ndio.
Pamoja kwamba nimejiuzulu lakini nimewachia vijana, lakini mimi ndio muasisi wa msikiti wa Nyasakabi hapa Masjidi Jihadi.
Asante sana babu. Kumekuwa na kesi nyingi za ukatili kwa watoto, unyanyasaji wa watoto, na ukiangalia ni wale wale wazazi ambao wakuwazaa, wala sio wengine. Asilimia kubwa ni wazazi wenyewe. Swala hili unalichukuliaje wewe kama kiongozi?
Mimi swala hili kama kiongozi na kama Mtanzania halinifurahishi. Na ndio maana uhai wa jana mimi sikuwepo, nilimkuta ndio mara ya kwanza mimi kumuona huyo mtoto uhai wa jana, hata kama naishi hapa ndio mara ya kwanza.
Alivyokuja kwangu mimi nilimshangaa, ni mtoto wapi wananiita kwamba njoo uone huyo mtoto ametoka wapi, mbona yuko hovyo hovyo, njoo muone tu, njoo muone tu. Mabinti zangu basi nikawa nimemuona, anaishi wapi? Nyumba hii ya pili, nyumba ya pili, miaka yote mimi sijamuona yeye, kwa vipi? Kwa hiyo nikawa na waza kwamba nichukue utaratibu wa kuweza kuelewa ni kwa nini yuko katika hali hii. Kwa hiyo kijana tuliomuona, tulikuwa na kijana naye nani alivyomuona akasema hapana, afadhali tumsaidie tu huyu mtoto. Na mimi na nilimwangalia makovu kila sehemu, pia alikuwa na njaa, akampa chakula, lakini hapa waligomba kwa nini natoa chakula.
Na ulimwangalia ka makovu kila sehemu.
Lakini mimi ni kiongozi, siwezi kukubali mwathiriko.
Ya, ni kweli.
Siwezi kukubali.
Nashukuru sana, na ni viongozi wachache nadhani ambao wanakuwa wanaweza kufuatilia masuala kama haya. Kuombe uendelee kuwa na moyo huo huo, tuzidi kupambana ya haya masuala ya ukatili.
Inshallah. Inshallah. Na
Mwisho wa siku watoto nao ni binadamu na wanatakiwa wapate haki zao. Asante. Labda unawaambia nini Watanzania?
ninawahimiza kwamba tuwe na uchungu kwa kizazi hichi, kwa sababu ndio matarajio yetu. Umri wangu huu sitarajii nimsaidie tu mwanangu, hata mwingine, kwa sababu yawezekana mwanangu asinithamini, lakini mtoto mwingine akanithamini. Kwa hiyo mimi na huruma kwa kila mja wa Mwenyezi Mungu, kila mtoto, hata kama ni mtu mzima na matatizo, basi mimi napashwa kumsaidia.
Asante sana, asante sana. Huyo ni babu kama alivyojitambulisha, anasema ni shehe wa mtaa, ni kiongozi. Basi tuendelee kufuatilia tuone kisa na shida ni nini mpaka mtoto huyu anafikia katika hatua hii. Niko na baba yake mtoto na tunaenda kumsikiliza yeye anasemaje juu ya hili ili tuweze kupata taarifa ambayo ni sahihi na kamili. Baba, karibu.
Asante.
Naitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Phineas BM.
Phineas BM. Wewe ni nani kwa mtoto Lilian?
Ndio. Mimi ni mzazi wa mtoto.
Baba kabisa.
Mzazi kabisa yeye.
Ndio. Shida ni nini mpaka anakuwa na makovu, mpaka taarifa zinakuja kwamba ametelekezwa na nyanyaswa? Hili lina ukweli gani au lina uongo gani?
Kunyanyaswa sio kweli. Bali ukweli huyu mtoto kipindi amchukua kwao alikuwa na tatizo. Tena hili tatizo mnaloliona hili ndio lilifanya mimi nimchukue kutoka kwa mama yake kule ubibini kwao kule. Unaona alikuwa na tatizo kwa sababu inasemekana kuna mjomba wake huyu alikuwa gerezani kule Biharamulo. Unaona? Sasa alivyokuja nyumbani akafika akambeba huyo mtoto na yale maupele. Umeona? Sasa akaambukiza mtoto wakaugua mji mzima upele. Sasa huyo mtoto kutoka kipindi hicho alikuwa amejaa upele mwili mzima. Sasa nilivyomuona ile hali nikachukizwa sana kile kitendo. Nikasema mtoto wangu hawezi kuwa katika hali hii. Umeona? Na mimi nipo na nikaongea na ndugu zangu ambaye ni kaka yangu mkubwa, akasema kama mke wako anaweza kumtunza huyo mtoto bora umchukue kuliko maisha anayoishi, anaishi maisha ya dhiki, mtoto ananyanyasika.
Aha, kwa hiyo huyu mke wako uliye naye sio mtoto wake, sio mama yake.
Sio mtoto wake.
Okay, sawa.
Basi ndio nikaja naye huku mjini Mwanza. Sasa baada ya kufika hapa tukawa tunatumia dawa fulani hivi za sabuni za kuogea na dawa dawa, akawa anapaka paka. Lakini huyu ana shida ya ngozi yake inakuwa na mafuta sana. Anapokuwa analala na sweti sana. Mpaka sasa hivi kuna dawa za tubu za kupaka nini. Tulienda mbele nani maaba nani kuduka la madawa tukamchukulia. Unaona? Na hapa kidogo huu mwili kidogo afadhali ameanza kuishiria. Alikuwa amejaa mwili mzima. Basi sasa watoto kama unavyojua kikweli changamoto hazikosi za watoto. Ana tatizo kubwa sana huyu mtoto, alikuwa anajinyea tu kwa jinsi alivyokuwa umri wake aliokuwa nao. Ana tatizo la kuwa anafanya uharibifu wa vitu vya ndani. Juzi tukachoma godoro juzi ndani hapa. Yaani ingekuwa kwamba hii nyumba labda ile godoro zile za kulipuka, ina maana hii mji mzima ungeungua. Umeona? Sasa kwa kweli mtu unakaa unafikiria na kidogo na mchapa chapa kidogo. Sasa inawezekana majirani wanavyokuwa wanasikia na mchapa chapa, pengine wanajisi kwamba mtoto ananyanyaswa, lakini pia mtoto ana tatizo. Pia nishaongea na mama yake kule nyumbani, yeye mama yake amesema huyu mtoto mrudishe nyumbani tuone cha kufanya. Huenda kumchukua vizuri katika mila zetu za Kiafrika, ulimchukua chukua tu tulikupa, labda kuna zile taratibu zetu ambazo tukiwa tufanye. Sasa mimi ndio nilikuwa nimsubiria mwezi wa 12 alipo kidogo sikukuu nijipange pange na nauli nini na nini nimpeleke. Na hata jana nilipoenda polisi pale nani Pasiansi, nilijaribu kuongea na yule afande akaniambia ni kweli huyo mtoto kama ana tatizo bora umrudie umpeleke kwa mamake. Sema nilikuwa nasubiri mwezi wa 12 angalau naye ashiriki na wenzake sikukuu, baadaye nifanyaje? Nipate kale nimpeleke. Lakini huyu mtoto kidogo ana tatizo. Tumemzuia kula udongo, kila siku nakuta amekula udongo, anaenda kuiba pemba za watu pale. Shida sijui ni ana kitu gani. Na alikuwa na minyoo pia kipindi anakuja tulishatibu minyoo mpaka akapona.
Kwa hiyo ndio changamoto inayomwathiri mtoto. Na hii ngozi mnavyoiona sio kwamba labda kuna mtu anamfinya, hii ngozi ni upele. Yaani anapokuwa na sweat unakuta humu amejaa ni maupele upele yameumuka. Umeona? Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi kuna tube ambazo alikuwa anatumia zimeisha na zingine bado zimo ndani za kupaka. Ndio hivyo.
Kuna muda tulikuwa tunamhoji anasema anapigwa na mwiko, anafinywa na mama yake, ananyimwa chakula. Na sidhani kama mtoto hayo maneno labda alikuwa anayatunga. Kwa sambamba na kwamba labda kweli na swala la ugonjwa wa ngozi lipo, lakini huoni kwamba pia mtoto kuna manyanyaso pia anapitia? Au ni uongo kwamba mtoto alikuwa anadanganya?
Ni kwa kweli hilo swali, kwa sababu mbali na mimi kujieleza, hapa nyumbani tuna majirani tunaoishi nao. Kuna mama mwenye nyumba. Sisi wenyewe hapa kutokana na vitendo vya huyu dogo tulifikia wakati mwenye nyumba akatupa notice tuondoke hapa, kwa sababu unakuta amevunja vitu vya watu, amekunchoa ipo lakini anajinyea ovyo. Na sio hapa tu, hata kule tulikokuwa ni migogoro tu baba na mtoto. Yaani kero kubwa wanatuambia kwamba tumemlea kimayai. Lakini sisi uwezo wetu tunavyomwadhibu huyu mtoto na tunavyomchapa, mpaka akafikia kipindi mama mwenye nyumba kama angekuwepo hapa akasema basi mpelekeni kwa bibi yake kama ndio hii staili, kwa sababu unaona yeye amewashinda. Umeona? Kuhusiana chakula, sifikiri kama kuna mzazi mwenda wazimu anaweza kufanya hivyo. Huyu hapa ni kaka yake, wote wanakula, kuna majirani. Huyu ni mtoto. Uleaji wake mimi naujua. Uleaji wa huyu mtoto ni mgumu. Ni mgumu sana. Na hilo swala nimwambia hata jana askari wa Pasiansi pale. Huyu mtoto alinipa changamoto. Yaani anaweza akatoka hapa akaenda kwa mtu mwingine akabadilisha maneno. Unaona? Sasa nilipata shida sana mimi mwanzoni, nikasema sasa nifanyeje na hii ni damu yangu. Nikampigia mama mzazi. Nikamwambia mtoto inakuwaje anabadilisha? Nikamwambiaje sasa wewe kila siku nakwambia mtoto mlete kwao kwa mama yake. Unaona? Yaani ana uwezo, unaweza kuongea naye hapa, akatoka hapa akaenda kubadilisha neno lingine. Unaona? Na kuhusiana kumpa chakula huyu mtoto, sifikiri kitu kama hicho. Sifikiri
Anasema anapigwa na mwiko, mama ananipiga na mwiko, ananinyima chakula, ananifinya.
Kupigwa inawezekana anapigwa, hata mimi huwa namchapa. Mna kumchapa kweli lazima tunamchapa kutokana na tabia zake. Mara nyingi watu tunafanya hivyo, mtoto pengine labda atajirekebisha, ni mtoto anakuwa. Lakini kuhusiana na kumnyima chakula, hizo ni story mpya. Benson, eti lile mlagi naye hapa kila siku? Huyu hapa kila siku chochote mikate nawaletea watoto wanakula naye. Hata majirani ukiwauliza hapa. Jirani ndiye anayetujua vizuri. Kama anaogopa kuna jirani yeye aeleze. Kwa hiyo uleaji wa huyu mtoto ni mgumu. Ni mgumu sana. Sababu kwa sababu ni mtoto na ni damu, huwezi kufanya chochote.
Naam, tunaendelea na uchunguzi na tunajaribu kuendelea kuulizia majirani hasa ambao wao ndio wako karibu na mtoto Lilian. Na sasa hivi nataka nizungumze na bibi yangu. Naye atuambie swala hili analichukuliaje na amekuwa akilifuatilia kwa namna gani. Bibi zangu, shikamoni.
Mara
Poleni na majukumu.
Majukumu yenyewe ndiyo haya.
Ndio, tuna mtoto Lilian, nadhani mnakafahamu katoto ka pale jirani.
Mimi jana ndiyo kukaona hapa nyumbani. Kako kanatembea tembea hapo nyuma ya nyumba. Yaani ndiyo bismillahi kukaona kabisa.
Kwa akatokagi ndani.
Kalikuwa hakatoki ndani. Jana ndiyo nimeona sura ngeni tu.
Ukiangalia mwili wa yule mtoto amefinywa kama kapigwa, lakini wao wazazi wanasema ni vipele. Swala hili wewe unalizungumziaje bibi?
Tumeishi na watoto lakini nilikuwa sijaona hiyo dalili.
Kwamba vipele iwe vile.
Tumeishi na watoto kabisa na muda mrefu sijaona hiyo dalili kwa mtoto anatokewa na vipele vya kama vinaonyesha dalili ya nini?
Ya kucha.
Ya kidole.
Ase ni hili inasikitisha bibi. Na wewe unawaambiaje wazazi ambao wanafanya vitendo kama hivi?
Sasa kama
Hutembei pale utajuaje?
Mimi leo ndiyo nimeingia kutokana na nini? Na hilo tukio limetokea. Si yani ndiyo bismillahi kabisa kuingia hapo. Sijaingia hata siku hii. Katoto kalipokuwa kanapumua pumua nikasema aka katoto jamani. Tumezaa watoto lakini nilikuwa sijaona dalili ya huyo mtoto.
Okay, tuko na bibi yetu mwingine hapa. Bibi, wanasema wewe ndo unayempa Pemba, ni kweli?
Mimi kwa kweli mwanangu, hicho kitendo sina. Yaani hapa nina watoto wengi, lakini nikimwona ameshika pemba ni lazima nimpige.
Hebu leteni hao watoto kwanza.
Kwa nini nifanye hivyo kwa mtoto wa jirani? Nataka kumuua au nimupe pemba? Mimi hata siku moja jana ndiye alikuja mtoto akateremka pale, kakakaa pamoja yetu, tukafanya hivi. Kwa kweli nasaidia kwa Mwenyezi Mungu. Mjukuu wangu alienda kaleta chai, akaleta na wali, mtoto akala mpaka nikamwambia nenda ukalete maji tumupe maji. Mtoto ndiye akatulia hapa. Hatukufanya kitu chochote kile.
Kwa kumbe hata Pemba inawezekana ni kwa sababu ya njaa.
Jamani, hapa haji kula pemba, ni uongo wa watu. Watu ndio walisema jana eti alikuwa anakula pemba. Mtoto alikuwa amekaa pale na mimi nilikuwa nimekaa hapo. Akala kamaliza. Chai akanywa kamaliza.
Na hiyo ulifanya hivyo baada ya kuona ana njaa.
Alikuwa na njaa. Lakini katoto kalipewa chakula kwenye kabakuli, kakala kakamaliza, kalipomaliza na chai kakamaliza. Nikasema mletee maji, wakaleta maji akanywa. Basi akakaa hapo. Sina lingine mwanangu la kuongea.
Naam, hao ni bibi zangu ambao hawa ni majirani, pia nao ni wazazi, na mmesikiliza maneno yao, mmemsikia ambacho wanachokizungumza juu ya swala hili.
Mimi hao wote jamani, hao ni wamjukuu wangu hao. Siwezi kufanya kitendo hicho nikampa.
Kiukweli, pamoja na kwamba mtoto huyu anasema kwamba anaumwa vipele, lakini ukiangalia ile ngozi kwa kweli ni zaidi ya ambavyo wanalizungumzia. Na uzuri majirani wameshuhudia na nao wameona, na wabibi uliowasikia ni wazazi na wanajua mtoto ambavyo anaweza kuwa, kama ni vipele au ni kipigo wanajua. Basi tuendelee kutafuta ukweli ni upi, lakini mpaka sasa mtazamaji, wewe mwenyewe nadhani kwa kujiongeza umeshajua shida iko wapi. Mtoto ni kweli anapigwa na mtoto ni kweli anaishi katika mazingira ambayo ni magumu, kwa sababu ukiangalia pia njaa, anashinda na njaa, na ndio maana unakuta anazurura zurura. Tuendelee ili tuweze kujua ni tunafikia mwafaka gani. Kiukweli hatujaishia hapo, na tumeendelea zaidi na kuweza kukutana na mama yake Lilian, naye tunataka tuzungumze naye na tujue yeye anasemaje juu ya hili tukio ambalo linaendelea na tukio ambalo limewashangaza na kuwasikitisha wengi. Dada, mambo vipi?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Doris Joseph.
Doris Joseph. Wewe ni mama yake na Lilian,
Ni mamake mdogo.
yaani mama wa kambo. Okay, Lilian analalamika kwamba umekuwa ukimpiga, umekuwa ukimnyanyasa, umekuwa ukimnyima chakula, na tumeona majirani wanashuhudia kwamba mtoto anatoka nje kwenda wakati mwingine kukula pemba ambazo sio nzuri kwa afya yake kwa sababu ya njaa, na endapo anapompa chakula basi amekuwa akitulia na hali pemba. Hili wewe kwako linakuwaje?
Hapana, kuhusu chakula, chakula huwa tunakula hapa wote na majirani. Unaona mtoto pia, ila changamoto mtoto huyu alionayo, unaweza ukatoka hata hapa dakika zilo, ameshamaliza kula kabisa na huwa ana mtindo wa kula mpaka anakunya hapo hapo, unaona? Sasa unaweza ukamwacha hapo umetoka kwenda sokoni.
Kwa hakinya hapo na chapa, si ndio?
Sio kuchapa, unaona? Na huwa namtoa namwambia hiyo tabia unayoifanya sio nzuri, unaona?
Lakini si lazima umkanye.
Lakini siku zingine akirudia mara ya pili namchapa, unaona? Na sio kwamba eti dakika zile tu hiyo amemaliza amekunya. Unaweza kumwambia lili ukibana kunya uende wapi? Chooni, unakuta kanya hata juu ya sofa, unaona? Kakojoa hata ndani, unaona? Na uchukua fimbo na mtandika, unaona? Kwa hiyo siwezi kumlea kimayai, namlea kama mwanangu. Ndio hivyo, unaona?
Lakini sawa na kuelewa, lakini ukiangalia sehemu za mwili wake ambazo zina majeraha, Licha ya imesemekana kwamba ni vipele ambavyo vimekuwa vinamshambulia. Kumekuwa unaona kabisa kuna vifinyo, kuna kucha ambazo kabisa zimeingia kwenye ngozi, kwa maana kama vile ni mtu amemfinya, eh? Ili uone kwamba labda katika kumwadabisha umekuwa unamwadabisha katika njia ambayo ni ya sio ya kiubinadamu.
Hapana, kuhusu kumfinya huwa simfinyi. Ila huwa vile vipele vile vikisha kama jua joto kama hili, unaona, anaanza kukuna. Kwa hiyo akishakuna anatoka nazo. Anatoka kama ni ngozi anatoka nayo, unaona. Kwa hiyo ni ule yani ni mapele ya muda sana, huwa yanamsumbua. Unaona.
Mimi bado niko na wewe. Ukiangalia sehemu ya paja, sawa, kuna kucha ambazo ni mbichi kabisa, nadhani hajafinywa, sio haijapita siku tatu, yani ni papya kabisa, unaona amefinywa muda sio mrefu. Na ukiangalia kucha zake hana kucha, na zile kucha ni kubwa kabisa, sio za hata angekuwa labda ana kucha sio zake. Hili mimi nahisi kama vile kuna uhusikaji fulani umehusika.
Kuhusu kumfinya sijai kumfinya.
Mapajani pale amefinywa na nani?
Yaani mimi akifanya kosa huwa nachukua fimbo na kumtandika. Sijai kuchukua nikamchukua eti nikamfinya na makucha. Hapana.
Ndo nauliza pale kwenye mapaja, umepaona kwanza?
Mimi ndo nimepaona leo sasa hivi hapo ulivyonionyesha. Nimepaona.
Nani alimfinya?
Unaona? Kuhusu kumfinya kwa kweli sijai kumfinya.
Au ni babake?
Labda sana babake sijai.
Okay, umesema leo ndo umemwona. Kwa hiyo ina maana hata umuogeshagi.
Kumuogesha namuogesha. Ila kuhusu eti kuona yale makucha ndio nimeona sasa hivi ulivyonionyesha, unaona.
Lakini unapomuogesha si unaona kila unaosha kila sehemu.
Ukiwa unasugua kwa mfano umesema kwenye mapaja, unasugua doki si inapita tu inapita. Sasa huwezi kusema kwamba mimi huwa nikiona kama vipele vile vimeanza kuiva, nachukua kinandi kama hivi hapo visiki natoa na msugua hapo dawa. Kuna dawa zile za tibu ambazo zimo humo ndani huwa namsugulia, unaona. Kwa hiyo namsugua hivyo basi. Akianza kuwashwa tu, anaanza kukuna, anaviparua. Kwa hiyo akishaparua tu alama zinaanza kubanduka.
Nadharia ya wengi wanajua, yani inakuwa ni ngumu wao kuwaaminisha kwamba unachokisema ni kweli, hasa ukilinganisha kwamba yule si mtoto wako wa kumzaa, si ndio? Lakini pia mtoto mwenyewe amekuwa amesema anapigwa kwa kutumia mwiko, amekuwa akifinywa. Na yule ni mtoto, wakati mwingine hata kama atadanganya katika maneno 100, basi kwa mtoto tunaamini katika maneno 100 basi 90 ni ya kweli au 80 ni ya kweli. Wewe hili unajiteteaje?
Sawa, yule ni mtoto. Unaona, mtoto yote tu ukimuuliza kitu lazima aongee kwa kadri ulivyomuuliza, unaona. Alafu yule ni mtoto mdogo, kwa hiyo ukimuuliza kitu chochote, unaona. Kama kwa mfano hapo majirani, anaweza katoka hapa akaenda kula pale, huwa wanatengeneza pemba pale chini, unaona. Akaanza kula zile pemba. Kwa hiyo mtu akishaona vile, watoto wengi tu wanaenda pale kuchezea pale, wanakula udongo. Kwa hiyo mtu akiona hivyo, anaona kama vile anafanyaje? Hajala, hajapewa chakula. Lakini mimi sina roho ya hivyo, unaona. Mimi huwa namwadhibu kwa kitendo. Yule mtoto ni miaka 5, anakunya ndani, amechuchumaa. Unamaliza kudeki, ameshakunya, unaona, ameshakojoa, anakula chakula mpaka anakunya hapo hapo, unaona. Na nguo nyingi hapa huwa anarundika, amekunya, amekojolea, unaona. Kwa hiyo kusema eti kumpiga eti kumfinya sijui nini, hamna.
Sawa, mimi dada nikushukuru sana, nadhani kwa ulichokisema na ulichokizungumza. Mimi pamoja na Watanzania ambao wamekutazama watachambua, unaona. Lakini kwa kweli swala la ukatili sisi kama taasisi tunalipinga sana, na tutazidi kulipinga na tutazidi kuchukua hatua kwa wale ambao, na ninawaambia Watanzania wote ambao wanaonisikiliza na wanaonitazama kwamba swala la unyanyasaji sisi kwetu kwa kweli ni kosa kubwa, na tutakapogundua katika hili kwamba kuna unyanyasaji ambao umekuwa unafanyika kwa Lilian, basi hatuna budi kuchukua hatua na hatuna budi kuhakikisha kwamba tunatoa mfano kwa wengine ambao aidha wanafanya hivyo vitendo au wanafikiria kutenda hivyo vitendo. Mimi niwashukuru sana, naomba muendelee kutufuatilia ili tuweze kujua kisa hiki kitaishia wapi, ili iweze kuwa fundisho kwetu na kuwa fundisho kwa Watanzania wote ambao wanatutazama. Asanteni, naomba muendelee kutufuatilia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.